لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikiwepo pamoja na ndugu zangu katika mui wetu wa Amu, nikijaribu kuokota hapa na pale kuyazungumzia maudhui niliyopewa kwa haraka haraka, maudhui ya manaqib sahaba, sifa za masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, kama zilivyothubutu katika Qur'an na zilivyothubutu katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunatakikana tuwe na msimamo gani kwa sifa hizi za masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, na tukiwa na msimamo huu tunaotakikana kuwa nao, tutakuwa tumefikiria wapi kwa huu msimamo wetu, na vipi ikiwa hatutosimama na msimamo huu tunaotakikanwa kusimama nao, tutakuwa tumefikiria wapi tukisimama kinyume na msimamo huu tunaotakikanwa kusimama nao. Haya yote insha Allahu taala tutajaribu kuokota hapa na pale, na ikiwa kutatokea baadhi taksirat, basi walioko nyuma zangu katika mashekhe zangu na walimu zangu watajaribu kuyarekebisha na kuyasawazisha yale ambayo kwamba nimejaribu kuyafupisha na ikawa yatakikanwa kuelezwa kwa kina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Surati Al-Fath, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Aya hii ni iliyoko katika Surati Al-Fath, ni ndefu, nimeisoma kipande ambacho kwamba kinao mashikamano na maudhui yetu hii, na ikiwa yote aya yenyewe ina mashikamano kisawa sawa na maudhui ambayo kwamba tulionayo, lakini sisi tutakwenda katika pale pahali pa muhimu tunapopataka sana, na ikiwa aya yote ni muhimu, ikiwa mahali pote ni muhimu, ikiwa mahali pote ni muhimu katika aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Muhammad Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Rasulullah ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Walladhina ma'ahu, na wale walioko pamoja naye, ashiddau ala alkuffari, ni wakali mno juu ya makafiri. Ashiddau ala alkuffari, ni wakali mno juu ya makafiri. Wale walioko pamoja naye ni wakali kwa makafiri. Ruhamau bainahum, wanaruhumiana kati yao, wakiwa na ruhuma au huruma baina yao wao, mmoja akimsikitikia mwingine, akimhurumia mwingine. Lakini wakati wanapokuwa na makafiri, basi wao huwa ni wakali mno. Lakini kina nani ni wakali kwa kina nani, na kina nani ni wanaruhuma ama huruma kwa kina nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza katika hii aya ni ruhamau bainahum, ikiwa ikianza aya Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu, na wale walioko pamoja na yeye, ashiddau ala alkuffari ruhamau bainahum. Aya iendelea, tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, utawaona wao ruk'an, katika hali ya kurukuu, sujadan, hali ya kusujudu. Yani ni kwamba wao wakati wote wao wako katika ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini wao wako katika ibada? Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wanatafuta kwa ajili ya kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha angalia hii ni aya inapokwenda msururu wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aikhatimisha aya hini akisema wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu ssalihati minhum maghfiratan wa ajran adhima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii asema kwamba wa'ada Allahu, wallahu la yukhlifu al-mi'ad, wa'ada Allahu alladhina amanu minhu amanu wa amilu salihat, awaahidi Mwenyezi Mungu wale walioamini na wakafanya mema, maghfiratan wa ajran adhima, kwamba atawapa msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ajran adhima, na ujira ulio mkubwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme waamilu salihati minhum maghfira? Kwa nini akasema maghfira? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwatoa nongo masahaba, wala masahaba si maasumin. Katika aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa, as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in ghairu maasumin, hawakutakaswa kwamba hawafanyi dhambi. Banu Adam wao ni Banu Adam, wafanya wale yale walioamrishwa na wakatazika na yale waliokatazwa, na teleza hutokea kana kwamba wao ni binadamu. Kwa hivyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii akasema waamilu salihati wa'ada Allahu alladhina amanu waamilu salihati minhum maghfira, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimun bima kana wa bima yakunu wa ma huwa kain. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua kilichokuwa na ambacho kinachokuwa sasa na kitakachokuwa vipi kitakuwa pale kitakapokuwa. Kwa hivyo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema nini? Akawaahidi kwamba atawapa wao msamaha kwa yale makosa yoyote yatakayotokea kati yao wao, wa ajran adhima, na atawapa ujira ulio mkubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika sura nyingine, Surati Tauba Atuambia kama sikukosea aya ya 100, Mwenyezi Mungu asema wasabiquna alawwaluna minal muhajirina wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsanin radhiyallahu anhum wa radu anhu. Wasabiquna alawwalun, na waliotangulia wa kwanza, minal muhajirina wal ansar, kutokamana na muhajirin na maansar. Walladhina ittaba'uuhum biihsanin, na wale waliowafuata wao kwa wema, wakawa wanawafuata wao kwa yale ambayo kwamba ni mema yaliyothubutu kwa wao, wakawafuata wao kwa wema, wakawa wanawadhukuru wao kwa wema na kuwasifu wao kwa wema. Radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaelea radhi wao juu ya yote yale ambayo kwamba walioyafanya. Waradhu anhu, na wao wameridhika na kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichowaandalia wao. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia wao mabustani. Wa a'adda lahum jannatin, na amewaandalia wao mabustani, tajri tahtaha al-anharu, yanayopita chini yake mito, mito ambayo kwamba ghairu asinin wa anharin lam yataghayyar ta'muhu, ambao kwamba kuna mito ya mai, mito ya tembo, mito ya asali, mito ya maziwa, ambao kwamba kila aina kinywaji kiko. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada, hali ya kukaa milele katika mabustani hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza kwamba masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, wale waliomfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba watakuwa ni wenye kuingia katika mabustani, mabustani ambayo kwamba yanayopita chini yake mito, kisha ndani ya mabustani hayo itakuwa wao ni wa kukaa milele. Dhalika alfawzul azim, huko ndio kufaulu kulio kukubwa. Hizi ni sifa ambazo kwamba thabata fil Qur'anil Karim, na ziko sifa tofauti tofauti ambazo kwamba zilizothubutu katika msahafu, katika Qur'an. Hatutaki kuzitaja lituli alwaqt, kwa sababu tutarefusha wakati na kuna wazungumzaji wengine watakaozungumza. Tumeonelea tukusuru katika kutaja ayat, tutaje aya mbili hizi, tutaje na katika ahadith, hadithi ambazo kwamba zinazotuhusu moja ama mbili, na nyingine aqwalu sahaba ambazo kwamba zilizothubutu kwa masahaba. Asema katika Musnad Imami Ahmad, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia, Allah Allah fi ashabi, Allah Allah fi ashabi, muogopeni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu juu ya masahaba zangu, kuwaingilia masahaba zangu, kuwatukana masahaba zangu. Hadithi hii ni iko katika Musnad Imami Ahmad. Muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwaingilia masahaba zangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, la tattakhidhuhum gharadan ba'di, musiwafanye wao ni lengo baada yangu mimi, mukawa mwawaingilia wao kwa sababu ya mambo yenu. Faman ahabbahum, mwenye kuwapenda wao, fabihubbihim ahabbahum, fabihubbi ahabbahum, ni kwa sababu ya kunipenda mimi ndio yeye akawapenda wao. Waman abghadhahum, na mwenye kuwatukia masahaba zangu ridwanullahi ta'ala alaihim, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, Na mwenye kuwatukia masahaba zangu, fabibughdhi, ni kwa sababu ya kunitukia mimi. Na hili ni maarufu, mtu akipenda tunda, mtu akipenda mti penda na tundale. Kwa hivyo huwezi kwamba wewe wapenda mti ukawa hupendi tunda lake. Wapenda mkunazi lakini hupendi kunazi, itakuwa bado wewe mahaba yako hayajatua kisawasawa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema fabibughdhi abghadhahum, ni kwa sababu ya kunitukia mimi ndio wewe ukawatukia wao. Lakini lao ingelikuwa mimi napendeza kwako wewe, Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafuhumu alhadith ni kwamba lao ingelikuwa Mtume apendeza kwa mtu, basi kile akipendacho Mtume na wewe ilikuwa wa kukipenda, kile akitukiacho Mtume na wewe wa kukitukia. Kwa hivyo hadithi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atueleza ya kwamba faman ahabbahum, mwenye kuwapenda wao, fabihubbi ahabbahum, ni kwa sababu ya kunipenda mimi ndiyo akawapenda wao. Waman abghadhahum, na mwenye kuwatukia wao, akawatukia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawafanya lakanya lakanya, hawana maana, ikawa yeye hata kumtukana mtoto wake aona tabu, lakini kumtukana msahaba si tabu kwake yeye. Akawa yeye kumteremsha cheo sahaba si tabu kwake yeye, lakini akawa kumteremsha cheo ikiwa ni babake, kumteremsha cheo ikiwa ni mamake, kumteremsha cheo ikiwa ni babu yake au ni nani yake yoyote, akawa kwake yeye ni tabu, lakini sahaba kumteremsha cheo kwake yeye si tabu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia fabibughdhi abghadhahum, huyo ni kwa sababu ya kunitukia mimi ndiyo akawatukia masahaba zangu. Kwa hivyo ikiwa sisi twampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa sisi Mtume kwetu ana thamani mno, basi na wawe masahaba zake ridwanullahi ta'ala alayhim wana thamani, ndipo pale Mtume atakuwa na thamani kwetu sisi. Waman adhahum, na mwenye kuwaudhi masahaba zangu. Waman adhahum, na mwenye kuwaudhi masahaba zangu, faqad adhani, basi huyo ameniudhi mimi. Waman adhani, na mwenye kuniudhi mimi, faqad adha Allaha azza wa jalla, amemuudhi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Waman adha Allaha, na yoyote mwenye kumuudhi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yushiku an yaakhudha, huchelea asije akapatilizwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wallahu shadidul iqab, na Mwenyezi Mungu ni mkali wa kutesa. Lakini wingi katika ndimi zetu zimetawala sana kwamba inna Allaha ghafuru rahim, kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha, mwingi wa masikitiko. Kwa inna Allaha ghafurur rahim, fanya makosa wewe kisha inna Allaha ghafurur rahim. Lakini tumesahau ya kwamba inna Allaha shadidul iqab, kwamba Mungu ni mkali wa kutesa. Kwa hivyo hii ni riwaya iliyothubutu katika Musnad al-Imami Ahmad, Musnad al-Imami Ahmad, na hii ni jumla ya masahaba wote. Riwaya hii ni imekuja kueleza masahaba wote. Faman abghadhahum faman ahabbahum fabihubbi ahabbahum waman abghadhahum fabibughdhi abghadhahum. Haya, twende katika mawqif ya Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu kuulizwa kuhusu Sayyidina Abu Bakar wa Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Manake tukileta sana hadithi kuna vidanganyo jamaa hutumilia na khidaa wanazozitumia. Tukitumia sana hadithi katika Sahihi al-Bukhari au tukitumia sana hadithi katika Sahihi Muslim, wao kwambia ama hadithi iliyopokewa na Abi Huraira ikiwa ni na Aisha, imesimuliwa na Aisha, hawa kwao ni ndarandara tu, hadithi ile haikubaliwi. Lakini wakuwa hawana haya, Wakipata maneno kwa Abi Huraira kwa mafuhumu yao mabaya, wakielewa kwamba haya maneno ya mtia doa na Aisha, basi hadithi ile ile iliyopokewa na Abi Huraira wao wataitumia wamtukane na Aisha. Ikiwa kwa Nana Aisha, Nana Aisha kwao si mtu, lakini ikiwa kwa Nana Aisha itathubutu hadithi aliyoisimulia, hadithi ile ya mtia mmoja ila katika masahaba kwa mafuhumu yao mabaya, basi wataitumia hadithi ile ili wamchape sahaba yule, kusudi wamteze tu yule sahaba. Na ukitaka kujua uhakika wa mambo kama haya, kuna kijitabu kilichoandikwa na mmoja katika wanazoni wao anayeitwa Abdullahi Nasir, Ukweli wa Karatasi, kitabu kinachosema ukweli wa karatasi kuhusu hadithi al-Qirtas. Akakiandika kile kitabu. Katika kile kitabu utaona vipi huyu mwandishi Abdullahi Nasir hadahu Allahu ila sawab atumia hadithi ya Abi Huraira kumpigana na Aisha, au kutumia hadithi ya Abi Huraira kumpiga Sayyidina Umar. Na akiwa Abu Huraira kwa wao ni mrongo, Abu Huraira kwa Mashia wao ni mrongo, lakini wakipata hadithi ya kumpiga Umar wao watampiga, atakuwa kwao saini mkweli. Wakipata hadithi ya kumchapa na Aisha kwa mafuhumu yao mabaya wataitumia. Kwa hivyo hizi ni khid'a wanazozitumia kuwadanganya watu. Kwa hivyo tumeonelea kwamba tutukue maneno ya Sayyidina Ali, kwa sababu kwao wao Sayyidina Ali ni maasum, kwetu sisi si maasum. Kwa wao Sayyidina Ali ni maasum, hakosi. Na analinena Sayyidina Ali kwao ni kama qala Allahu Ta'ala. Kwa hivyo tuyatukue maneno ya Sayyidina Ali, tumwangalie Sayyidina Ali atuambia nini katika maneno haya. Suila al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, suila al-Imamu Ahmad ibn Hanbal an qawli Ali ibn Abi Talib wa ghairihi, asema haddathana Abdullah qala haddathani Hadiya ibn Abdul Wahhab Abu Saleh biMakkah qad thana Muhammad bin Ubaid at-Tanafisi قد ثنى يحيى بن أيوب البجلي عن شهبي عن وهب السوائي قال خطبنا علي فقال من خير هذه الأمة بعد نبيها؟ فقلنا أنت يا أمير المؤمنين. فقال لا، خير هذه الأمة بعد نبيها أبو بكر ثم عمر، وما كنا نبعد أن السكينة تنطق على لسان عمر. Hii maneno haya yako katika Musnad Imam Ahmad yaliyothubutu kwa Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu aliulizwa ni nani mbora wa ummati huu baada ya mtume wake? Ni nani bora wa ummati huu baada wa mtume wake? Na maneno haya aliyoyauliza ni Sayyidina Ali kuwauliza watu wake wakati ule aliyokuwako. Man khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyiha? Faqulna anta ya amira al-mu'minin, wakamwambia ni wewe, hakuna mwingine baada ya mtume ni wewe tu, hakuna mwingine. Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu faqala la, Sayyidina Ali akasema la, si mimi, baada ya mtume si mimi. Khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyiha Abu Bakrin, bora wa ummati huu baada ya mtume wake ni Sayyidina Abu Bakr. Maneno yanayotoka kwa nani? Sayyidina Ali. Na jana tuliambiwa kwamba Sayyidina Ali kwa wao ndiye imamu wa kwanza, na imamu kwao akinena lolote wao wa kufanya nini? Wa kufuata. Na wengine mpaka tukaambiwa huna na mikoyo pia, kwao hukubali kwamba mikoyo ya maimamu hunwa Chudhi hula. Haya, khairu hadhihi umma ba'da nabiha Abu Bakrin, yamethubutu kwa nani hayo? Kwa Sayyidina Ali. Thumma Umaru, kisha Sayyidina Umar. Wama kunna nub'idu anna sakina, na likuwa sisi hatulieki mbali juu ya Qur'ani kwamba tantiku ala lisani Umar, kwamba Qur'ani itatamka juu ya ulimi wa nani? Wa Umar, yani muwafaka ala lisani Umar, kuafikiana na yale ambayo kwamba yako katika rai ya Sayyidina nini? Umar. Na twayajua mambo mingi ambayo kwamba yaliyotokea Sayyidina Umar akitoa rai na Sayyidina Abu Bakar akitoa rai, ama Sayyidina Umar akitoa rai na masahaba wengine wakitoa rai, aya ikiteremka ikimuunga mkono Sayyidina Umar juu ya ile rai aliyoitoa Sayyidina Umar. Kwa hivyo wakisema kwamba Sayyidina Ali asema ya kwamba wama kunna nubidu anna sakinata tantiqu ala lisani Umar, kwamba Qur'ani hutamka juu ya ulimi au juu ya kuafikiana na ulimi wa nani? Wa Sayyidina Umar. Haya ni maneno ambayo kwamba yaliyothubutu kwa Sayyidina Ali juu ya kumfadhilisha Sayyidina Abu Bakar na kumfadhilisha Sayyidina Umar kuliko yeye mwenyewe, akisema ya kwamba khairu hadhihi al-umma ba'da nabiyiha Sayyidina Abu Bakrin wa Umar. Nafikiri mpaka hapo tuko sawa. Twende katika Sayyidina Uthman radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyidina Uthman kulikuwa na kisima ambacho kwamba kisima kile aliyekuwa akikimiliki aitwa Ruma al-Yahudi. Huyu bwana kisima hiki alikuwa akiwauzia Waislamu maji, alikuwa akiwauzia Waislamu maji. Hadithi hii nafikiri iko katika Al-Bukhari. Akiwauzia Waislamu maji. Kwa kule kwamba alikuwa akiwauzia Waislamu maji, Sayyidina Uthman likamtia dhiki ya kwamba Waislamu wakipata tabu kununua yale maji, na yule bwana alikuwa akiyashikilia bei yale maji. Sayyidina Uthman akaenda akamtaradhilia yule bwana ili akinunue kile kisima iwe ni huru kwa Waislamu kuteka maji yake. Yule bwana akakataa, akamtilia kima, akamtilia kima mpaka yule bwana akamwambia Sayyidina Uthman akamwambia, basi mimi nitakinunua nusu, nusu iwe yako, nusu iwe yangu. Vipi nusu iwe yake, nusu iwe yako? Ni kwamba siku moja awe yeye atakaa akiwauzia Waislamu maji, siku moja iwe nitakuwa ya Sayyidina Uthman atakitoa huru kwa watu kukiteka maji. Yule bwana akakubali, Ruma al-Yahudi akakubali kukiuza kile kisima siku moja, yani nusu kwa nusu. Waislamu kiliponunuliwa na Sayyidina Uthman, Sayyidina Uthman akakitoa huru kwa Waislamu siku yake kuteka maji bure. Waislamu wakawa wateka maji kisawasawa, wakayaeka. Ikafika hadi sasa kwamba akifika siku yake yule bwana kuuza maji, Waislamu hawana haja na maji yake. Waislamu washateka maji, masahaba washateka maji, washayaeka. Ikafika hadi sasa kwamba ataka kukiuza kile kisima, hapati tena faida ya yale ambayo kwamba alikuwa akipata mwanzo. Akataka kukiuza. Mwanzo alikiuza kwa alf alf dinar, ambao kwamba ni milioni 1. Sasa ni 1000 times 1000, ambao kwamba itakuwa ngapi hiyo? Milioni 1 dinar. Akakiuza dinari hizo. Sasa aja kukiuza tena kwa Sayyidina Uthman ya kwamba masahaba hawana tena haja ya kwenda kununua maji, mpaka akiwaambia wale masahaba, ndooni mununue maji, mbona hamuja? Ambia sisi tunao ya kutosha, tawauzia maji kwa njia rahisi. Anamwambia maji yako bana hatutaki tena, nitawauzia kwa dinari. Anamwambia dinari nyingi sana. Anamwambia basi nitawauzia kwa tende moya.
Uje uteke maji hapa unipe tende moja. Fika hadi ya kwamba uje uteke ndoo ya mai nikupe, unipe tende moja. Pia ikawa kwake yule sahaba amwambia hata hiyo tende pia ni ghali mimi nikikupa wewe, kwa hivyo mimi sina haja ya maji yako. Ikafika hadi ya kwamba yule bwana aende kwa Sayyidina Uthman amwambie Sayyidina Uthman, kinunue na nusu ya pili iwe nusu ile ya pili pia yako, iwe ni milki yako hiki kisima. Sayyidina Uthman akamwambia, mimi bwana sina haja nayo tena, ile nusu moja mimi yanitosha. Yule bwana sasa ikawa kutupa, sasa bei ya kutupa. Akalia sana kwa Sayyidina Uthman mpaka akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kulalamika. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomuona yualalamika sana, akamwambia Sayyidina Uthman kinunue. Akamwambia Sayyidina Uthman kinunue. Akamwambia ya Rasulullah, ni amri hiyo ama nimfanyie ihsani tu? Sayyidina Mtume sallallahu alayhi wasallam amwambia mfanyie ihsani tu, mfanyie ni ihsani tu, mfanyie kinunue. Akamwambia haya, nitakinunua. Akamwambia nikinunue kwa bei gani? Akamwambia kama vile mwanzo ulivyokinunua na sasa pia kinunue vile vile. Akamwambia sina haja nayo, nyingi sana. Akamwambia basi mimi nitanunua kwa 10, kwa 10. Yule bwana akakubali kwa 10, akifikiri ya kwamba ile 10 atanunua kwa dinari 10,000. Kumbe Saidina Uthman akamwambia ni 10 dananir, nitanunua kwa dinari 10 badala ya 10,000 ni kwa dinari ngapi? 10. Alipopewa yule bwana akalalamika sana, lakini ikawa hana budi, ni lazima akiuze kwa dinari 10. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa ile ihsani ya Sayyidina Uthman ya kwamba kisima kilikuwa ni tabu maji kuyapata Waislamu, Sayyidina Uthman akatoa pesa zake karibu zote kununua kisima kile ili kusudi Waislamu wasipate tabu ya maji. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, la dharra Uthman ibn Affan ma yaf'alu ba'da hadha, halitomdhuru Sayyidina Uthman jambo lolote ambalo kwamba atakalolifanya baada ya kulifanya jambo kama hili. Lipi? La kwamba aliwaondoshea tabu ya maji Waislamu wote, wakawa wao maji ni free kwa wao, na ambao kwamba twajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kila kitu uhai wake utokamana na nini? Na maji. Ikiwa ni miti ni maji, ikiwa ni uhai wa binadamu ni maji, ikiwa ni uhai wa wanyama ni maji, ikiwa kila kitu ni maji. Lakini makufara Mashia hadithi hii ni wao hawaikubali. Mashia hadithi hii ni wao hawaikubali, kwa sababu wakiikubali litathubutu la kwamba Sayyidina Uthman ameshasafishwa, atakalolifanya hana madhara. Na haya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliompasisha Sayyidina Uthman ni kwamba haiwezekani kwa Sayyidina Uthman, si kwamba akifanya ana ruhusa ya kufanya jambo lolote la makosa, la, si kwamba Sayyidina Uthman ana ruhusa ya kufanya kila analolitaka, ni kwamba Sayyidina Uthman hatofanya lile ambalo kwamba la kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na la kumuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Mashia wakiungamana mkono na makufar, Mashia hawaikubali hadithi hii. Mustashriqin kufar wasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukua hongo, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukua hongo ya 1000 dinar ya kwamba kumhalalishia Sayyidina Uthman afanye atakalo. Haya ni maneno ya makufar mustashriqin, wale waliojitia kwamba ni Waislamu huku wakiandika makala ya urongo. Tukienda katika Sahih al-Bukhari, na tumesema ya kwamba hawa jamaa wakipata hadithi ikiwa ya kuwaunga yale maneno yao huitumia hata kama yule aliyepokea kwa wao ni mrongo mno. Huwezi kumpata mshia yoyote Pale alipo akawa ataikataa hii ni hadithi tutakayoizungumza sasa, kwa sababu ya waunga mkono wao. Asema katika Sahihi al-Bukhari anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala la u'tiyanna ar-raya ghadan rajulan yaftahu Allahu ala yadayhi, nitampa mtu bendera kesho atakaotoa ushindi Mwenyezi Mungu katika mikono yake. Yani atampa ushindi Mwenyezi Mungu na ushindi ule utapitia katika mikono ya huyo mtu. Qala fabata an-nasu yadukuna lailatahum, wakalala watu usiku ule wakawa wana dukuduku katika moyo wao, katika fikra zao, nani atakayepewa bendera hiyo? Ayuhum yu'taha, nani atakayepewa? Falamma asbaha an-nasu ghadau ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kulluhum yarju an yu'taha, walipoamka watu, kila mtu kaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mtu ana hamu ya kwamba leo bendera nitapa nani? Mimi. Na kwamba upewe bendera, bendera ile ikawa wewe ndiye utakaopewa nusra ya kupata ushindi katika moyo kama ule, ni fakhri kubwa wakati ule. Kwa hivyo ajua kwamba mimi nitapewa nusra ya Mwenyezi Mungu, ni kwamba ni kama certificate kwamba Mwenyezi Mungu mimi afanya nini? Anipenda. Kwa hivyo walipokwenda, faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, aina Ali ibn Abi Talib, Sayyidina Ali yuko wapi? Faqalu yashtaki ainaihi, au mwanamato. Kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Sayyidina Ali au mwanamato hakuweza kuja. Qala faarsilu ilayhi fatuni bihi, tumaneni watu waende wakamtukue waniletee. Falamma jaa bihi, falamma jaa basaqa fi ainaihi, alipokuja akamtufia mate katika mato yake. Wadaa lahu, akamuombea. Fabaraa hatta kaan lam yakun wajaun, fabaraa kaan lam yakun bihi wajaun, akapoa kana kwamba alikuwa hana maumivu aina yoyote katika mato yake. Faatahu raya, akampa yeye bendera. Faqala Ali ya Rasulullah uqatiluhum hatta yakunu mithlana, faqala unfudh ala rislik hatta tanzila bisahatihim thumma ad'uhum ila alislami wa akhbirhum bima yajibu alayhim min haqqi llahi fihi fawallahi la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min an yakuna laka humrun ni'ami. Hii hadithi yaonyesha juu ya fadhila ya Sayyidina Ali radhiallahu anhu, ubora wa Sayyidina Ali, radhi za Mwenyezi Mungu zimwelee juu yake. Kwa hivyo hawa ni masahaba, sifa zao zilivyothubutu katika Qur'ani, sifa zao zilivyothubutu katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa zao zilivyothubutu kati yao, baina ya wao kwa wao. Haya ndiyo ambayo kwamba yaliyothubutu. Sasa twende katika maneno. Kwa nini sisi tuwe tutaamini haya ambayo kwamba yaliyothubutu katika Qur'ani? Zikithubutu sifa za masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim katika Qur'ani au katika sunna, zikithubutu sifa za masahaba, dini yetu itasalimika. Itasalimika vipi? Wao wadai ya kwamba masahaba wamekhini, wadai ya kwamba masahaba wamefita yanayotakikanwa yafetuliwe. Kwa hivyo ikiwa litathubutu la kwamba masahaba ni khainin, wamekhini ujumbe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Wamepunguza kinachotakikanwa kiwe sawasawa, itakuwa dini yetu hii tulionayo itakuwa si dini ya sawa. Kwa hivyo lazima kuwa hii dini ya sawa ni lazima zithubutu sifa za masahaba kama zilivyothubutu katika Qur'ani na kama zilivyothubutu katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lau litathubutu la kwamba masahaba ni makhain, lau litathubutu la kwamba masahaba ni warongo, basi hatuna dini sisi. Hii tunayoitukua ama tunayoifanya itakuwa sisi hapa tutadanganyana tu. Kwa hivyo kuthubutu kwa dini yetu ya Uislamu, kuhakikika ukweli wa dini ya Uislamu, ni lazima zihakikike sifa za masahaba katika Qur'ani na lazima zihakikike sifa za masahaba katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pili, kuthubutu kwa sifa za masahaba. Sisi kuamini kwamba zimethubutu sifa za masahaba katika Qur'ani, zimethubutu sifa za masahaba katika sunna ya Bwana Mtume, ni kwamba limethubutu na kuhakikika na kuboreka tarbia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, malezi ya Bwana Mtume kuwalea masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim. Lisije likawa lile la mashia ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwenye kufaulu katika kueneza uadilifu katika ulimwengu huu. Na haya yamezungumzwa na imamu wao, mmoja katika maimamu wao ayazungumza maneno haya katika Kashful Asrari, kitabu chake Kashful Asrari. Khomeini laanatullahi alayhi asema Khomeini katika Nahju Khomeini safha ya 46 asema nini? Laqad jaa al-anbiya'u jami'an min ajli irsai qawaidi al-adala fi al-alam lakinnahum lam yanjahu hatta an-nabii Muhammadin khatamil anbiya. Asema wamekuja mitume wote ili kusudi kuikitisha misingi ya uadilifu katika ulimwengu huu, lakini wao wote hawakufaulu. Nani huyo? Khomeini laanatullahi alayhi. Hatta nabii Muhammadin khatamil anbiya, hata huyu mtume wetu Muhammad pia naye hakufaulu. Alladhi jaa liislahi albashariya, aliyekuja kusuluhisha uhai wa binadamu, wa tanfidhi aladala, na kupitisha uadilifu, wa tarbiyati albashari, na kuwalea wanadamu, lam yanjah fi dhalika, pia mtume hakufaulu. Khomeini asema maneno kama haya. Sasa ikiwa litathubutu ya kwamba sifa za masahaba hazikuthubutu katika Qur'ani, ikiwa sifa za masahaba hazitothubutu katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi litathubutu la huyu Khomeini laanatullahi alayhi ya kwamba mtume hakufaulu katika malezi yake kuwalea masahaba. Itakuwa mitume iliyopita haikufaulu katika dawa yao pia. Kwa hivyo Khomeini imamu wao huyu mudhil aeleza katika kitabu chake Nahju Khomeini. Na nikisema haya wengine huwa watetemeka. Nikisema Khomeini laanatullahi alayhi, hata wengine pia walinitumania salamu nyumbani, wengine walioko hapa majirani wao wenyewe wajijua, wakanitumia salamu nyumbani ya kwamba huyu kijana cha Abdurrahman Ali tutampiga sisi, ikiwa atatamka maneno kama haya sisi tutampiga. Lakini itakuwa sibina ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa, basi tukipigwa sisi hakuna neno, na tupigwe, lakini la haki tutalinena. Hivi ndio haki. Walhaqu ahaqu an yuttaba, haki ni haki kufuatwa. Kwa hivyo madamu ni haki kunena haya tutayanena, na madamu yamethubutu katika vitabu vyao tutayafunua wazi ili watu wayasikie yalivyo. Kwa hivyo haya ni maneno ya Khomeini, imamu wao huyo, ambao kwamba wao hawana shaka ni imamu wao wa juzi juzi tu, hawezi kusema kwamba huyu ni imamu wa kitambo. Ama Kwamba ni katika wale ghulatu ashia, manake wao la kwanza la pili katika tahrifu alquran, katika sabi sahaba, ukwambia hawa wanaotukana masahaba, hawa wanaoamini bitahrifi alquran kulliyan ni wale ghulatu shia, lakini hawa sasa hawaamini. Na yote haya yatakuja kubainishwa moja baada ya moja. Na huyu Khomeini si katika ghulatu shia, huyu ni aya min ayati llahi kwao, ni imamu maasum kwao wao. Kwa hivyo hakuna tofauti ya kwamba huyu kutatofautianwa juu yake. Kwa hivyo likithubutu la kwamba masahaba hazikuthubutu sifa zao katika Qur'ani wala Sunna, utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakuwa hauna maana. Utume wa mtume utakuwa hauna maana kwake yeye. Ametumwa kuja kufanya kazi na kazi aliyopewa hakuifanya. Ametumwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijui mwanipata katika hili. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hazitothubutu sifa zake kuwasifu masahaba, ikiwa sifa za masahaba hazitothubutu katika Qur'ani, itakuwa ule utumwa wake haukuthubutu pia, haukuhakikika. Kwa hivyo mtume itakuwa naye nani? Mrongo, kama kwa maneno ya Khomeini alivyoyatamka. Itakuwa mtume utume wake ni wa urongo, ni wa feki, itakuwa hana kazi tena yeye. Itakuwa na mtume naye pia hatunaye. Itakuwa maneno yake ni ya urongo na mtume hatunaye. Tumetoka kwa masahaba, tumewakosa masahaba kwa sababu wote mbarongo, wote ni wenye kukhini risala ya mtume, wote wake za mtume wengine mbachafu. Kwa hivyo hatuna masahaba, na ikiwa hatuna masahaba litatupelekea iwe na mtume naye pia hatunaye, kwamba kazi yake hakuifanya vizuri. Sasa likiwa sasa na mtume naye hatunaye, na ikiwa hazitothubutu sifa za masahaba katika Qur'an, ikiwa hazitothubutu sifa za masahaba katika Qur'an, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyesema kwamba ataihifadhi hii ni dini. Ikiwa masahaba watakuwa wamefanya khiana, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufaulu katika kuwalea masahaba zake wala kueneza uadilifu katika ulimwengu huu, itakuwa sasa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshindwa kuihifadhi dini yake, na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu atuambia inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Itakuwa ameshindwa kuwekeza sawa masahaba, ameshindwa kumpa nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumuongoza mtume awaongoze masahaba zake, na huyo Mungu mwenyewe pia atakuwa hafai, ameshindwa kufanya kazi yake. Yule mtume aliyomleta hafai lolote. Kwa hivyo itakuwa na Mungu naye pia hatunaye. Ndio yakatupasa sisi tuamini ya kwamba sifa za masahaba zimethubutu katika Qur'ani, zimethubutu katika Sunna. Kwa sababu gani inayotupelekea sisi kuamini haya? Ni kwa sababu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isimame pale inapotakikanwa kusimama. Na lao tuamini kutothubutu kwa sifa za masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, basi itakuwa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakwenda na upepo, watakuwa sasa wa kutuletea ile dini yao ya Mungu wao wanaomuitakidi wao. Mimi nitakoma hapa insha Allahu Ta'ala, nikiata majali hini kwa al-akh Sheikh Abubakar Bamku, na insha Allah Ta'ala ikiwa nimekosea kosea, basi yeye atayatadaraki yale ambayo kwamba nimeteleza kwayo, na tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.